La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wasikilizaji na watu watakaofaidi kanda hii ambayo inatolewa na Simon Mukiri, ambaye Mungu amemwangazia aweze kufikiria sehemu ambayo imefichika kabisa, hasa katika matabibu wa siku hizi. Kwa kweli magonjwa ya nje tumeona dawa zimevumbuliwa nyingi sana, wamegundua nyingi sana, ijapokuwa kuna zingine ambazo hazina matibabu kama vile shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari haijapatikana vizuri, lakini kuna ugonjwa mwingine ambao unahitaji hasa imani na pia we mwenyewe kujifunua kabisa, ugonjwa ule wa ndani, maumivu ya ndani, madonda ya ndani, majeraha ya ndani ambayo yanasababishwa labda na mazingira na watu naishi nao katika ndoa, mimi kama padri, waumini ambao nawatumikia kama mwalimu ama wengine katika taaluma mbalimbali. Tunaomba watakaosikiza kanda hii, tunaomba sana usiisikilize tu kwa sababu una masikio tu. Tunaomba sikio lingine hasa la imani la ndani, usikie katika hali ya kupona, katika hali ya kutafuta washirika wazuri ambao wana imani, watakupatia pia mawaidha mazuri ya kuweza kupona ndani. Sisi hata mapadri, watawa wa kike na wa kiume, huwa mara nyingi tunatafuta ushauri wa kiroho na tunapona ndani. Lakini Yesu hasa ndiye ambaye aliumia sana kwa ajili yetu sisi, anaelewa majeruhi yetu na shida tunazopitia. Pia ufungue moyo wako kwake aweze kukutibu, yeye aliye tabibu mkuu sana, daktari wa madaktari. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisheni kwenye kanda hii ambaye Baba Padri ametangulia kutupa introduction ya jambo ambalo tunaenda kulizungumzia. Ni kweli kabisa katika maisha ya mwanadamu kuna maumivu aina mbalimbali, na yale ambayo wengi tunayafahamu ni maumivu ya nje, yani kama vile kipindupindu, malaria, magonjwa ya nje, typhoid. Lakini ndugu zangu, yapo maumivu ya ndani ambayo hayaonekani. Ndiposa utakuta watu wengi kwenye maisha wanatabasamu kwa nje, lakini ndani hamna tabasamu, kwa sababu mwanadamu nafsi yake inaumia katika mambo mbalimbali, matukio mbalimbali tunayopitia kwenye maisha yanaleta vidonda vya ndani. Ndiposa utakuta mtu ana machozi, mtu anacheka kwa nje, lakini ndani kumejaa huzuni. Hivyo ninakukaribisha tuweze kutembea pamoja kwenye kanda hii ambayo inazungumzia uponyaji wa ndani, tabasamu la kweli, tuweze kufahamu vyanzo, nini inasababisha maumivu katika nafsi ya mwanadamu na ni jinsi gani tutaweza kupona. Kweli kabisa, wapo madaktari wengi wanaoweza kuponya magonjwa ya nje, lakini magonjwa ya ndani, maumivu ya ndani, yupo moja tu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ninakukaribisha mimi Simon Mukiri ambaye nashiriki kwenye parokia ya Holy Ghost Cathedral Mombasa, tutembee pamoja, na tunapotembea kwenye kanda hii, ombi langu ni moja tu, ndugu yangu, uwe na Biblia yako, tutatafakari neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo linaloponya, hilo ndio linaleta uponyaji. Na unapotangulia kusoma kwenye Isaya 61 utakuta kweli Yesu anajua kuwa kuna watu wanaomboleza, kuna watu ambao hawana furaha ndani mwao, kuna watu wamekandamizwa, na ndiposa anasema Roho wa Baba yu juu yake, amekuja kushughulikia hao. Basi karibuni nyote tuweze kutembea kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Kipindi cha nne ambacho mwanadamu anapokea maumivu ni kipindi cha kati ya mwaka wa kwanza na miaka 5. Very delicate period. 1 years to 5 years ndiyo kipindi ambacho mtoto mwanadamu anahitaji kuwa na mama kwa ukaribu, anahitaji upendo wa mama kwa karibu. Sasa kipindi hiki kama hatapata ule upendo wa mama wa karibu, kwa sababu kuna akina mama wengine anapata mtoto alafu anakimbia, anamwacha mume wake. Sasa mtoto anakuwa hata hakupata nafasi ya kunyonya, pengine amelelewa na nyanya yake ama amelelewa na maziwa ya ng'ombe. Sasa nataka nikwambie, miaka ile 5 asipopata haya mahitaji ya karibu, hasa upendo wa mama, inaathiri mtu hata ukiwa mtu mzima, inakuja kukuathiri. Siku moja mimi na jumuiya yangu, nafurahi kwa sababu wanajumuiya wangu nawaona hapa St. Benedict, tulienda kutembea kule Chuda, sehemu moja, nyumba ya watoto tunaijua. Tulipoenda pale, wale wanaokumbuka, tulikuta watoto, ni nyumba ambaye inasaidia watoto, ina rescue watoto ambao wanatumiwa vibaya, wameathirika, wamefanyiwa ukatili kwenye familia. Mimi nakumbuka kuna kakijana nilikuta pale, kale kakijana kana miaka kama 2 ama 3, na kalikuwa very jovial, mtoto ambaye ana furaha, lakini alikuwa amechomeka mkono sehemu hii na hii imeshikana. Kakijana very handsome.
Sasa kanafurahi, kanacheza na wenzake kwa sababu alichomwa na ashapona, lakini mkono unakaa hivi. Yule sister msimamizi alipokuwa anatueleza kilichofanyika, nataka nikuambie machozi yatakutoka. Huyu mtoto hakuchomwa na mtu wa nje, amechomwa na mama mzazi, mama ambaye amembeba miezi 9, ndio huyo huyo amebadilika kuwa mnyama, alichoma mtoto, mkono wake umeshikana. Sasa ndugu zangu, mtoto kama yule kwa sababu ni mchanga, anaweza anaendelea na furaha kwa sababu hajui kilichofanyika, ni mtoto. Lakini anapokuwa mtu mzima, akija kugundua aliyenichoma sio mwingine, ni mama yangu. Let me tell you, asipopata kuponywa hicho kidonda, maisha yake yanakuwa magumu. Dalili za maumivu ya ndani ni hizi. Kitu cha kwanza, mtu aliye na maumivu ya ndani ni mtu ambaye ana upweke mwingi na huzuni isiyoweza kuelezeka. Huu ni mtu hata wakati mnaenda kwenye sehemu kama harusi, watu wanacheza we have, we have not, tunayo hatuna, tunayo, watu wanazikwenda, yeye amekaa tu, hawezi akatabasamu, hawezi akacheza, yani yeye kwake ni huzuni 24/7. Sio kawaida. Mtu ambaye hata mkiwa kwenye kikundi mnaongea, yeye ni kunyamaza tu, hawezi akachangia, ako pale, haeleweki, ni mpweke na amejaa huzuni. Kama ukikuta una tabia hiyo kwamba wewe saa zote ni huzuni, saa zote wewe ni mpweke, hutaki hata kuingiana na watu sana, kuna shida kwenye nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Dalili nyingine ni hasira ya karibu. Hasira ya karibu isiyoweza kuelezeka. Mtu aliye na maumivu ya ndani ni mtu ambaye anakasirika hata kwa vitu vidogo. Yaani unakasirika hata wewe mwenyewe wakati hasira imeenda chini, ukikaa ukitafakari unajiuliza, na hivi nilikuwa nimekasirishwa na nini? Kwa sababu kile ambacho kinakukasirisha sio hicho kitu kidogo. Hicho kitu kidogo kinafanyika kama chumvi kwenye kidonda, ndani kuna kidonda. Hasira ya karibu. Mtu pia ambaye ana maumivu ya ndani ni mtu ambaye utakuta hasamehei, hawezi kusamehe. Ukijikuta wewe ni wale watu hawezi kusamehe kabisa kabisa. Nasema pengine wapi? Watu nasema pengine wapi? Huko hakuna kusameheana. Mwambie jirani kusameheana ni hapa hapa. Mtu ambaye ana maumivu ya ndani hawezi akasamehe rahisi kwa sababu hajapona. Hichi kidonda ndio kinampa justification kwamba hata mimi niliumizwa, kwa hivyo hata wewe uliyeniumiza na mimi siwezi nikakuachilia. Hawezi akasamehe rahisi. Pia ni mtu ambaye ana machozi ya karibu, yako hapa. Yaani wewe mfanyie kitu kidogo, yako hapa. Hebu fanya hivi. Yako wapi? Yako hapa. Kwa sekunde moja tu kitu kidogo, machozi tayari yametoka.